Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na darsa ya Riyadhus Salihin, na nakumbuka katika darsa tuliyoiacha ilikuwa ni katika mlango huu, babu tawakkul wal yaqin, au babu al-yaqin wat tawakkul. Huu ni mlango wa 7 katika kitabu Riyadhus Salihin, na tukawahi kusoma hadithi 4 kiasi, na leo inshallah tumesoma hadithi 5, na inshallah tutaondokea katika hadithi nambari 6. Ingawa vijana niliowaachilia wamekuendelezeni, lakini kwa ajili ya haja ya kurekodi hizi darsa narejea tena nyuma, na kama kuna mtu jambo limempita kulifahamu vizuri au lolote lililoachwa, basi itapatikana ziada vile vile. Babu al-yaqin wa tawakkul, huo ni mlango wa 7, na tunaondokea kwenye hadithi nambari 6 kwenye kitabu Riyadhus Salihin. Baada ya kuona nguvu ya tawakkul namna inavyomnusuru mja pahala penye dhiki, kama alivyonusuriwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu wakati aliposhikwa na usingizi akalala, akachomeka upanga wake, akatokezea bedui ambaye ni kafiri, akaunyakua upanga ule, na mtume alipozindukana akaukuta upanga ule uko mikononi mwa bedui, na bedui akamuuliza mtume, man yamna'uka minni, nani atakaye kunusuru kutokana na mimi? Mtume akamjibu Allah. Upanga ule ulimtoka bedui yule kama tulivyoona katika kisa, akauokota mtume, na mtume naye akamuuliza man yamna'uka minni, sasa nani atakaye kunusuru wewe na mimi vile? Bedui tumeona kwamba alimwambia bwana mtume, kun khaira akhi, kuwa ni mwema wa kuchukua upanga huu, yani usinidhuru. Hiyo ni nguvu ya tawakkuli namna ilivyo, si kwa mtume tu, bali yoyote aliyemwegemea Mwenyezi Mungu haka tawakkulihi, kwa haki ya kumwegemea, na ikawa yeye ameyakinisha yale aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu kuyafanya, Mwenyezi Mungu atamuonyesha ukweli wa kuwepo kwake, Mwenyezi Mungu atamuonyesha hakika ya nguvu zake, Mwenyezi Mungu atamuonyesha namna gani ulivyo ukubwa wake. Yoyote atakayemwegemea Mwenyezi Mungu na akamwamini vilivyo, hususan katika nafasi au nyakati za dhiki, ikiwa mtu atajitupa kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, Mwenyezi Mungu atamuonyesha namna gani zilivyo nguvu zake Mwenyezi Mungu.
Asadisu, hadithi ya sita, an Umar radhiyallahu anhu qal, kutokana na Sayyidina Umar Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu yakul, akisema hivi ifuatavyo. Mtume amesema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, laiti nyinyi Waislamu mngekuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kutegemewa kwake, la razaqakum, wallahi Mwenyezi Mungu angekuruzukuni nyinyi, kama yarzuqu tayra, kama anavyowaruzuku ndege, taghdu khimasan, hao ndege huamka asubuhi na mapema hali ya kuwa matumbo yao yanasikitika njaa, lakini kwa kuwa wanamtegemea Mwenyezi Mungu ile namna ya haki ya kutegemewa kwake. Haki ya kutegemewa Mwenyezi Mungu ni ipi? Ni kuzifata asbabu alizopewa kila kiumbe, yaani akatumia zile sababu za kwenda kwenye riziki. Kwa mfano, binadamu kapewa miguu, akapewa na mikono ya kukamatia mambo, akapewa na akili ya kupambanua jema na baya. Hizi ni sababu za kufikia katika yale mahitajio yake. Anapozitumia sababu hizi, mja huwa anamtegemea Mwenyezi Mungu vilivyo. Halafu katika yale mambo ambayo yako juu ya uwezo wa binadamu hayawezi, anamwachia Mwenyezi Mungu tena, lakini yeye anafuata sababu alizopewa. Akitegemea hivyo, mja huwa ametegemea kwa Mwenyezi Mungu haki ya kutegemewa kwake. Na ndiyo maana ikasema katika hadithi hii, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, laiti na nyinyi vile vile mngekuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kutegemewa kwake, basi angekuruzukuni Mwenyezi Mungu kama anavyowaruzuku ndege. Maana ndege wanazifuata asbabu walizopewa, hawajikalii tu katika majumba yao wakategemea ya kwamba watapata riziki kimiujiza kiajabu, bali hutoka wanapeperusha mbawa zao, wanatoka wanabahatisha, na Mwenyezi Mungu anawaelekeza wapi ilipo riziki yao. Basi na binadamu ndio hivyo hivyo, ingelikuwa wanashika tawakkul, wanatumia nyenzo, wanatumia sababu za uhai alizowapa Mwenyezi Mungu kwa kutafuta riziki za halali, basi Mwenyezi Mungu anasema angewaruzuku binadamu kama anavyowaruzuku ndege. Maana ndege hawana serikali, ndege hawana kikao cha bajeti ambacho kinakaa kila mwaka kufikiria mpango wa matumizi na kila idara ipewe kiasi gani. Ndege hawana majumba yanayoitwa mabenki, majumba ya akiba, kwamba wanajiwekea akiba, labda mwakani atafikwa na dhiki kadhaa kadhaa, ende akadraw pesa zake benki. Ndege hawana yote ambayo binadamu wanayo, na ikifika asubuhi matumbo yao yanasikitika njaa, lakini wanazifuata sababu Mwenyezi Mungu alizowapa, wanatoka katika majumba yao wanatafuta riziki, na ikifika jioni wataruhu bitanan, wanarejea katika majumba yao hali ya kuwa matumbo yao yameshiba, yamejaa. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu angewaruzuku wanadamu watapomtegemea Mwenyezi Mungu haka tawakkuli. Hadithi hii rawahu Tirmidhi, ameisimulia Imam Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun, na akasema kuwa hadithi ni nzuri katika mategemezi. Maanahu, na maana yake hadithi hii, tadhhabu awwala an-nahari khimasan, wanatoka ndege katika mwanzo wa mchana, yani asubuhi. Khimasan ay dhamirat albutuni, matumbo yanasikitika njaa, yanakwangura. Min aljui, dhamirat albutuni min aljui, yanagombana matumbo kutokana na njaa. Wa tarji'u akhira an-nahari, Na hurejea hao ndege mwisho wa mchana, yani jioni, bitanan, bitanan ay mumtaliat albutuni, matumbo yakiwa yamejaa. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu angewaruzuku na binadamu vile vile, wasingekuwa na haja ya kuiba, wasingekuwa na haja ya wengine kutiwa magerezani, wasingekuwa na haja ya kusema uongo, wasingekuwa na haja ya kudanganya, wasingekuwa na haja ya kushirikisha kwa sababu ya riziki. Wangemtegemea Mwenyezi Mungu haka tawakkuli, wangejiona na wao riziki zinawajia kama namna ya ndege wanavyoruzukiwa. Kila watapohitajia jambo Mwenyezi Mungu angewapa. Ndiyo katika hukumu hii ya riziki Mwenyezi Mungu anasema la ta'jalanna falaysa arrizqu bil'ajali arrizqu maktubun fil lawhi ma'a al-ajali falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna lakinahu khuliqa al-insanu min ajali. La ta'jalanna, usifanye haraka wewe mja. Falaysa arrizqu bil'ajali, riziki haikuwekwa kwa pupa ya mtu, kila akifika upesi akiwahi mapema ndivyo atavyoruzukiwa sana. Haiko namna hiyo riziki. Arrizqu maktubun fil lawhi, riziki imekwishaandikwa katika lawhi mahfudh, ma'al ajali, liko sambamba pamoja na ajali yake mtu. Siku ya kufa, ajali ya kupigwa na gari kwa mfano, ajali ya kuangukiwa na kitu kwa mfano, hivi vitu vimewekwa pamoja na riziki. Mambo yake ni mambo ya ajabu kabisa. Falau sabarna lakana rizqu yatlubuna, laiti sisi tungesubiri tukawa tunamtegemea Mwenyezi Mungu haka tawakkuli, ile riziki ingekuwa inatutafuta sisi badala ya sisi kuitafuta riziki. Lakinahu khuliqa al-insanu min ajali, lakini binadamu ameumbwa kutokana na tabia ya haraka, hakinai, halikubali hilo. Anastahabu binadamu kuachilia mbali ibada, swala za alfajiri na nyinginezo, anakimbilia kwenye jambo ambalo anahisi kama hakufika pale mapema atakosa riziki, atapata tabu, atakufa na njaa. Dhana yake inampelekea hivyo. Kumbe kukimbilia ibada ilikuwa ni bora zaidi. Halifahamu mwanadamu lenye kheri na yeye. Mtume anasema rak'atai alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za sunna kabla ya swala ya alfajiri ya fardhi ni bora zaidi rakaa mbili zile mtu kuzipata kuliko ulimwengu na yaliyomo ulimwenguni yote. Hivi ndivyo alivyotamka Mtume kwenye kinywa chake, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Na kila mu'min anatakiwa aamini vile, kukimbilia rakaa mbili zile ni bora zaidi kuliko kukimbilia chochote duniani. Ghaib, mambo yamejificha, hajui mtu nini kilichopo. Yeye ataona bora akimbilie kwenye pato la kidunia, kumbe kukimbilia kumsujudia Mwenyezi Mungu ndiyo kunakopatikana ufumbuzi wa riziki zake. Khairun min ad-dunya wa ma fiha. Na laiti mja kama angepanda chombo kiitwacho upepo ili aikimbie riziki, chombo cha upepo anakwenda spidi ya upepo ili aikimbie riziki, basi na riziki nayo ingetafuta chombo chochote cha kasi zaidi, angeikuta iko mbele yake. Yeye kila akikimbia angeikuta tayari iko mbele yake na moja. Jinsi ilivyokuwa ni jambo la uhakika, haliwezi kumkosa mwanadamu kwa kuwa limeshaandikwa hivyo. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, laiti nyinyi mngekuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kutegemewa kwake, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angekuruzukuni na nyinyi binadamu kama anavyowaruzuku ndege. Taghdu khimasan, huamka asubuhi ndege matumbo yao yanasikitika njaa, wataruhu bitanan, na watarejea jioni matumbo yao yamejaa shibe. Aliposema haqqa tawakkulihi, ay tusaddiquna fi i'timadikum ala Allah ta'ala, laiti mngekuwa nyinyi mnasadikisha katika kumwegemea mwenu, katika kumwegemea kwenu Mwenyezi Mungu mtukufu, fi sairi ahwalikum, katika mambo yenu yote. Na hadithi inafidisha alhathu ala tawakkuli ala Allah ta'ala bisidqin wa yaqinin, Ni himizo la kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu kwa ukweli kabisa na kwa uyakinifu, fi kulli sha'nin min ash-shu'uni, katika kila jambo miongoni mwa mambo. Na pia hadithi inafidisha al-akhdhu bil asbabi, kuzipata mtu sababu za kulifikia jambo lake, wasayu fi talabi rizqi, na kujitahidi kwa jitihada ya kiasi cha uwezo Mwenyezi Mungu aliompa kwa kutafuta riziki ya halali, min sidqi tawakkuli, ni katika kumtegemea Mwenyezi Mungu vilivyo. Kule kuzipata sababu mtu alizopewa na kuhangaikia riziki halali ni katika namna ya kumtegemea Mungu. Akiwacha mtu kuzipata sababu zile, akajikalia kitako, ikawa yeye anausudu kule kuomba omba, anahisi kwamba riziki yake itapatikana kimiujiza hivyo, inakuwa amevunja intidhamu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, hamtegemei Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Saidina Umar akawauliza wenye kukaa msikitini, nyinyi ndo kina nani? Sisi ni watu tumtegemea Mwenyezi Mungu. Mtamtegemeaje Mwenyezi Mungu kwa kubaki msikitini kutokucha, na huku mnajua kwamba mbingu hainyeshi dhahabu wala fedha? Mtakaaje hivyo? Tokeni. Saidina Umar anawafukuza, nendeni nje mtafute riziki zenu. Yaani kutegemea Mwenyezi Mungu ni kuzipata zile sababu. Mwenyezi Mungu asingempa mtu miguu ila ni sababu ya kwenda katika mahitaji yake. Asingempa kiumbe mikono isipokuwa ni sababu ya kukamatia mambo. Mwingine akamate jembe, mwingine akamate chaki, mwingine akamate shindano ya kumdunga mtu mgonjwa, mwingine akamate kalamu, mwingine akamate hivi, mwingine akamate hivi. Ile mikono ni vyombo vya kufikia mtu katika mahitaji yake lazima. Kama hatumii mtu vyombo hivyo, inakuwa muongo, hamtegemei Mwenyezi Mungu abadan. Hata kama atakuwa anasema katika ulimi wake tawakkaltu ala Allah, tawakkaltu ala Allah, uongo kabisa. Hawi mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu mpaka azipate sababu. Na ndiyo maana Mtume akashabihisha kuruzukiwa kwetu kungelikuwa sawa sawa na ndege, kwa sababu ndege wanazipata sababu walizopewa na Mola wao. Al-akhdhu bil asbabi was-sa'yu fi talabi rizqi, kuzichukua sababu alizopewa mtu na kujitahidi kutafuta riziki ya halali, min sidqi tawakkuli ala Allah ta'ala, ndiyo ukweli wa kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu. Katairi, kama walivyo ndege, taghdu wala taqudu ani sa'i, wanatoka katika majumba yao asubuhi, hawakai kitako wakaacha kuhangaikia riziki halali. Wangelikuwa wanakaa pale pale, basi wasingepata kitu pengine. Imam Shafi anasema inni ara wuqufa almai yufsiduhu, mimi ninaona kusimama kwa maji kuna yaharibu maji. Lazima maji yawe yanakwenda, ndipo yanapokuwa na manufaa. Yakitulia maji pahala, basi bakteria watatagwa pale, mayai ya mbu yako pale, wadudu wa kolera yako pale, maji yataharibika kwa sababu ya kule kutulia kwake. Lakini yakiwa yanakwenda, basi hapo ndipo atapokuwa na uhai maji yake. Akasema tena Imam Shafi katika shairi yake, wal usudu laula firaqi alghaba maftarasat shay'an, na simba nao vile vile laitani kama sikukihama kichaka wasingemuinda mnyama yoyote, wangebaki na usimba wao na maguvu yao na kunguruma kwao porini bure, wangebaki hapati kitu pale. Lakini kule kutoka kwenye kichaka akaenda kidogo, ndipo anapopata nyati, nani nani akamuinda. Na hata mshale nao vile vile, kama usingeacha ule upinde usingempata yoyote, ungekaa pale pale. Lakini kwa kuwa mshale unatoka kwenye upinde, ndipo unapokwenda kuwinda vile vile. Na binadamu vile vile kumtegemea Mungu ni kuzipata sababu alizopewa na Mola wake. Binadamu kapewa sababu chungu nzima, zikiwa zinaongozwa na akili sababu hizo, kitu ambacho wanyama hawana, viumbe wengine hawana, nao pia waruzukiwa. Sikwambii tena mwenye akili tena. Asabiu, hadithi ya saba katika babu al-yaqini wat-tawakkuli, an Abi Umara Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya fulani, Mtume amesema ewe fulani, Idha awaita ila firashika, wakati utapokumbatia godoro lako au kitanda chako tayari kulala na ukatulizana pale kwamba sasa najipumzisha, basi kabla ya kwenda kwenye usingizi huo, faqul, Mtume anawataka Waislamu kila mmoja aseme, sema ewe fulani, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, aslamtu nafsi ilaika, mimi nimeisalimisha nafsi yangu kwako wewe. Ja'altuha munqadatan laka, yani nimeifanya nafsi yangu ni yenye kukufuata wewe Mwenyezi Mungu, unavyotaka ndivyo nitavyofanya mimi. Aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika, na nimeuelekeza uso wangu kwako. Bimaana aqbaltu alaika radiyan qani'an, nimekuelekea wewe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni mwenye kuridhia amri zako, na nimekinai kibao ulichoniweka mimi ni binadamu, pato langu liko hivi, nimekinai kabisa. Wawajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika, na nimeliegemeza jambo langu kwako. Bimaana tawakkaltu alaika fi jamii shuuni, nimeegemea kwako Mwenyezi Mungu katika mambo yangu yote. Wafawwadtu amri ilaika tawakkaltu alaika fi jamii shuuni, nimeegemea kwako Mwenyezi Mungu katika mambo yangu yote. Walja'tu dhahri ilaika, na pia nimeukimbiza mgongo wangu kwako. Bimaana i'tasamtu bika wa asnadtu nafsi ila hifdhika, mimi nimejifunga kwako, nimejigandamiza kwako na nimeegemeza nafsi yangu katika hifadhi yako. Wewe ndio kunilinda, wewe ndio kunihifadhi mimi. Wa alja'tu dhahri ilaika raghbatan, na yafanya hayo kwa kujipendekeza kwako wewe, wa rahbatan, na huku nikiwa nina uoga mkubwa, ilaika, kwako wewe vile vile, huku ninajipendekeza na huku ninaogopa, nayo tamaa na huku nina hofu vile vile. La maljaa, hakuna makimbilio, wala manja, wala hakuna kuokoka, minka, kutokana na mateso yako Mwenyezi Mungu, illa ilaika, isipokuwa kuokoka na makimbilio ni kukimbilia kwako Mwenyezi Mungu. Amantu bikitabika alladhi anzalta, mimi nimekiamini kitabu chako ambacho umekiteremsha, wa binabiyika alladhi arsalta, na pia nimemwamini mtume wako ambaye umempeleka, umemtuma. Mtume akasema kumwambia huyu fulani, fa innaka in mitta min lailatika, baada ya kusema maneno haya kabla ya kulala mtu, na yakawa ndo maneno yake ya mwisho, hatosema maneno mengine, na ikawa ameyasema hayo kwamba anayakinisha, anajua anachokisema na ameamini hivyo. Fa innaka in mitta min lailatika, hakika wewe utapokufa katika usiku huo, umekufa usingizini mathalan, mitta ala alfitra, itakuwa umekufa juu ya umbile la Uislamu, umbile la imani, umbile la kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Wa in asbahta, na kama imetokezea kuamka salama usalimini, hujafa usingizini, asbahta khairan, unaamka asubuhi kwamba wewe mwenyewe ni kheri tu. Asbahta khairan, unaamka hali ya kuwa wewe mwenyewe ni kheri tu. Alhadith muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa juu yake na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin fi sahihaini, na katika riwaya nyingine iliyokuja katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, anil Barai qala, kutokana na huyu huyu Barai amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, idha ataita madja'aka, utapokiendea kitanda chako, badili ya idha awaita ila firashika, riwaya nyingine imekuja idha ataita madja'aka, maana ndo ile ile, utakapokiendea kitanda chako, utapoyaendea malalo yako, pahala unapolala, basi fatawadda wudu'aka lisalati, Vyema kwanza kama utatanguliza utawadha udhu wako kama unataka kuswali vile, ulale na tohara kamili. Hii dua inatimia barabara ikiwa mtu ataisoma hali ya kuwa ana udhu kamili. Fatawadda wudhuaka lis-salah, tawadha udhu wako kwa ajili ya swala. Thumma dhaji', kisha sharti yake ulale ala shiqqika al-aymani, juu ya ubavu wako wa kulia. Uanze kulalia ubavu wa kulia kwanza, na sio kujitupa vyovyote vile. Dua hii unaisoma hali ya kuwa una udhu kamili na unaanza kulalia ubavu wa kulia. Hapo ndipo itapokuwa inafanya kazi barabara, na ndio utapokuwa umeipata juu ya sunna ya Mtume sasa. Waqul, na wakati umelalia ubavu wa kulia ndiyo useme dua hiyo. Wadhakara nahwahu, na akaitaja dua kama hiyo ambayo tumeisoma. Thumma qala, kisha akasema Mtume, waj'alhunna akhira ma taqulu, na ujalie dua hii ndo ya mwisho katika utoyasema katika usiku ule. Usije ukaisoma dua hii halafu tena ukaanza maneno mengine, itakuwa imefisidika. Sheti iwe ya mwisho hii. Usingizi unakuchukua, hujasema neno lolote baada ya dua hii. Hapo ndipo itakufanya kazi barabara dua yenyewe, ndipo itapotimia ahadi ile ya Mtume, fa in mitta min lailatika mitta ala alfitra. Tayib, afada alhadith, imefidisha hadithi hii taakidu liltijai ila Allah ta'ala fi jamii alahwali, ni kutilia nguvu kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu mtukufu katika hali zote, hali ya kulala, hali ya kuwa macho, hali ya kwenda, hali ya kuwa kitako, kila wakati mtu anamkimbilia Mwenyezi Mungu. Pia hadithi hii inafidisha kwa dua hii tajdidul ahd, ni kuifanya mpya ile ahadi maa Allah iliyoko baina ya mja na Mola wake azza wa jalla. Kula lailatin, kila usiku ukifika, pengine mtu amedrop kwenye ahadi hii, ameanguka kidogo, ukifika usiku anaiinjinia tena ahadi ile, ili asiwe mpungufu, kila wakati awe anaishi juu ya ahadi hii kwamba yeye ni mwenye kujisalimisha kwa Mola wake, ameegemeza mambo yake yote kwa Mola wake, ameutupa mgongo wake kwa Mola wake, hana pengine kwa Mola wake tu, hakuna makimbilio, hakuna kuokoka. Hii imani yataka kila wakati iwe mpya katika moyo wa muumini. Akijihisi mchana kutwa kapata mambo mengi, kafanya biashara, kazungumza mengi, kacheka sana, mpaka pengine ile ahadi imeshapungua uzito wake. Ikifika usiku kabla ya kulala, anaifufua ahadi hii, analala nayo, na akiamka tu basi tamko lake la kwanza kabisa, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Sifa ni za yule ambaye amenihuisha mimi baada ya kunifisha usingizini, na kwake yeye Mwenyezi Mungu ndo mkusanyiko wa viumbe vyote. Au alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, sifa ni za yule ambaye amerejesha kwangu mimi roho yangu, wa afani fi jasadi, na akanipa afya katika mwili wangu, wa adhina li bidhikrihi, na akanitangazia mimi utajo wake. Analala kwa kuikuza imani yake kwa Mwenyezi Mungu, na akiamka tu anafufua moyo wake kujikumbusha kwamba yeye ni mja wa Mungu, ana ahadi maalum, anaishi katika ahadi maalum baina yeye na Mola wake ya kwamba atamtii yeye tu. Hii ndiyo maana ya hadithi hii, ni kuijadidi ile imani kila usiku ukifika, kwa sababu binadamu mchana kutwa huwa kafanya mambo mengi, ameuza, amenunua, amekaa barazani, kazungumza na watu, kawasema watu, vimekuja vicheko, kacheka mpaka mbavu zinamuuma. Na Mtume kasema la tukthir min adh-dhahiki fa inna kathrata adh-dhahiki tumitu al-qalb, usikithirishe kucheka sana, usicheke kipumbavu mpaka mbavu zikauma, kwa sababu kucheka kwingi kunaua moyo, ile imani ina drop, unaanguka unaanguka. Ikifika usiku inabidi ifufuliwe imani ile. Kila siku mtu aisome dua hii kabla ya kulala, na yawe ni maneno ya mwisho, awe anafahamu nini anachokisema na iwe anakiamini, isiwe anaimba nyimbo, isiwe anasema maneno asiyoelewa, haitoleta natija yoyote ile. Iwe anaelewa tafsiri japo neno kwa neno, na iwe anaamini anakisema kitu kwamba anaamini vile yeye mwenyewe. Basi naam, pengine ajali yake imeandikwa usingizini, mtu afe, haamki asubuhi mzima.
Basi akifa usingizini wakati kaisoma dua hii, anaielewa, anaamini hivyo, Mtume ameahidi kwamba mita ala alfitra, unakufa juu ya umbile la Uislamu hasa. Tajdidu lahdi maa Allahi azza wa jalla kulla lailati, hadithi inafundisha hivyo. Wa tawthiqu lislami, na kuufanya umadhubuti upya Uislamu, wal imani qawlan wa fi'lan, kutokana na maneno na vitendo. Maana sheti mtu awe na maneno maalum hayamtoki kinywani mwake, ndipo Uislamu wake utapokuwa kila siku umekaa madhubuti. Uislamu uliokuwa hauna fikri ndani yake, hakuna maneno maalum ya kushajiisha, basi inakuwa ni Uislamu umekaa ovyo kabisa, jina lake tu Uislamu. Na ndiyo maana utaona siri ya binadamu alivyo na moyo wake, anataka kila wakati ulimi, ili zile nyoyo kama zimeanza kuchoka, zimeanza uvivu, zinavunjika moyo, jambo hili haliwezekani, basi utaona linawezekana. Watu wanakwenda kwa harambe, wengine hupiga harambe kwa sauti kubwa, halafu wote wanasema nguvu sawa. Yale maneno yale huyashajiisha nguvu kwenye moyo, na baadaye mwili ukafuatia tu. Maana kiongozi wa viungo katika mwili wa binadamu, viungo 360 vinaongozwa na ulimi. Na ndiyo maana binadamu anapoamka asubuhi, viungo vyote hushitaki hali zao kwa ulimi. Vikamwambia ulimi, ya lisanu ittaqillaha fina, ewe ulimi mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sisi. Fa innama nahnu bika, sisi tunakutegemea wewe ulimi. Fa in istaqamta istaqamna, ukisimamisha imara amri za Mwenyezi Mungu ulimi, sisi viungo vyote vya mwili tunasimamisha vile vile. Wa in iwajajta iwajajna, na ukenda upande ulimi wewe, basi fahamu sisi sote katika mwili huu hatuna maana, tutakwenda upande vile. Kwa hivyo hakuna jambo lenye kumsaidia mwanadamu kuliko kuutumia ulimi wake katika kujikumbusha, kuushajiisha moyo, halafu ule mwili unapata kama ambavyo mwili ulimi unatamka, mwili unapata. Lakini ulimi kama umekosa dhikri, ulimi unabaki kimya tu, hana mtu rutuba yoyote mdomoni mwake, basi na mwili vile vile unakuwa dal, viungo vinaanza kufuata sasa mwelekezo wa shetani. Shetani anakamata steering kwenye moyo. Moyo ambao hauongozwi na ulimi kwenye dhikri, shetani anaukamatia usukani moyo ule na anauelekeza utokako. Ndio maana akasema mshair, lamma alimtu bi anna qalbi farighun mimman siwaka mala'atuhu bihudaka wa mala'atu kulli minka hatta lam ad'a minni makanan khaliyan lisiwaka. Lamma alimtu, kwa vile mimi nimeshajua, bi anna qalbi farighun, ya kwamba moyo wangu una nafasi tupu iko wazi, mimman siwaka, kukamatwa usukani na mwingine asiyokuwa wewe Mwenyezi Mungu, akauongoza moyo wangu. Malaatuhu bihudaka, basi mimi nilipotambua hayo nimejaza uongofu wako Mwenyezi Mungu kwa kutumia ulimi, nafanya dhikri sana ili moyo wangu ujae uongofu wako. Wa malaatu kulli minka, na nikajaza kila kitu changu mimi kutokana na wewe. Hatta lam ada minni makanan khaliyan lisiwaka, mpaka sikubakisha mimi nafasi yoyote kwenye moyo wangu iko wazi kuendeshwa na yoyote asiyokuwa wewe. Hiyo ndiyo hadithi inavyotupa faida. Na ndani ya hadithi vile vile istihbabu qawli hadhihi aljumal, pendekezo la Mtume kulisema tamko hili, kuisoma dua hii kabla naumi, kabla ya mtu kufikwa na usingizi. Wajaalaha mimma yakhtimu bihi kalamahu, na anatakiwa ajalie maneno haya ndiyo ya kuhitimishia maneno yake, dhaka alyaumi, kwa siku ile, lima tantawi alaihi min maani, kutokana na mkusanyiko wake maneno yale yalivyokusanya maana al-imani wal yaqin, maana ya imani na yaqin. Dua ile imekusanya maana ya kuamini na maana ya yaqini. Ina maana mtu anashajiisha moyo wake sana kwa kutumia maneno yale. Wama tabaatu alaihi min tahsini alhali, na vile vile maneno haya yanapelekea kuwa na hali nzuri ma Allah azza wa jalla. Mtu anakuwa na hali nzuri, Anakuwa na mapatano mema baina yeye na Mola wake, ikiwa kila usiku anajikumbusha maneno haya kumwambia Mola wake hivi, anakuwa na hali nzuri baina na Mola wake, hakumsahau Mwenyezi Mungu, anamridhisha Mwenyezi Mungu, anamfurahisha mno Mwenyezi Mungu kwamba yeye kila wakati anarejea kwa Mola wake. Pia hadithi imefundisha alhathu ala alwudhui, kuhimizwa watu kutawadha udhu kabla naumi, kabla ya kulala, liyanama ala taharatin kamila, ili mtu ajizoeshe kulala juu ya tahara kamili, afanye mazoezi mtu mpaka azoee, mpaka ifike wakati iwe usingizi hauwezi kumjia mtu ikiwa hana udhu, iwe kalemaa kwenye udhu, usingizi hauji kabisa, anajiona mzito, anajiona hakutengenea, anajiona mwepesi, mpaka atie udhu pale anaona raha kabisa kwamba sasa nalala vizuri kabisa. Athaminu, hadithi ya 8 katika babu al-yaqini wa tawakkuli, an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kutokana na Abi Bakr as-Siddiq, Mwenyezi Mungu amwiradhi, yeye ni bwana Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Umar ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Taymi ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi at-Taymi. Hili ndio jina lake kwa kamilifu Sayyidina Abubakar Siddiq. Yeye ni bwana Abdullah ibn Uthman, lakini maarufu wake hujulikana kwa Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu. Wa huwa wa abuhu wa ummuhu, na yeye na baba yake na mama yake sahabatun, wote ni masahaba, walisilimu na wakamwahi mtume katika maisha yao radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awaradhi wote wao. Qala, amesema Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq ya kwamba nadhartu ila aqdami al-mushrikina, mimi nilitizama miguu nyayo za washirikina, wa nahnu fil ghari, na sisi mimi na mtume tuko katika pango liitwalo Ghari Thawr. Wakati wa hijra wanahama wanagura pale Maka wanakwenda zao Madina kukimbia maudhi ya makafiri. Si kama Mwenyezi Mungu ameshindwa kumnusuru mtume wake. Hadithi hii imetiwa hapa ili kuonyesha kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu kikweli kabisa ni kuzifuata sababu. Sheti uchukue hadhari. Mwenyezi Mungu yupo na akitaka anaweza kuwadamirisha Makureshi kwa dakika mbili tu, lakini mtume wake kataka achukue hadhari, akimbie, ajifiche, akae pangoni muda siku tatu, atoke kwa siri, amkodi mtu anaojua njia za siri kwa siri, wapite kwa kujificha, wende usiku usiku, mchana wajifiche. Hii yote ni kumtegemea Mungu, yaani unazipata sababu ulizopewa na Mwenyezi Mungu.
Nadhartu ila aqdami almushrikina wa nahnu fil ghari. Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq anasema nilitizama miguu ya washirikina wakati sisi tumo kwenye pango la Thawr. Wa hum ala ruusina, na wao mushrikina wako upande wa juu ya vichwa vyetu, mimi ninaangalia miguu yao. Fakultu, basi nikasema kumwambia mjumbe wa Mungu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lau anna ahadahum, laiti mmoja wao hawa waliofika hapa kwenye pango, nadhara tahta qadamaihi, angeliangalia chini ya miguu yake miwili, la absarana, wallahi angetuona ya Rasulullah. Maneno haya kayatamka Sayyidina Abubakar Siddiq si kwa sababu alikuwa mwoga sana, hana imani sana, hamtegemei Mungu, bali ilikuwa huruma zake kwa mtume wa Mungu zimepita mpaka, hajichukui, hajiwezi, yakamtoka maneno haya. Faqala, mtume akamwambia, ma dhannuka ya Aba Bakr, nini dhana yako Aba Bakr, bithnaini Allahu thalithuhuma, kuhusu watu wawili ambao Mwenyezi Mungu ni watatu wao, unafikiria pana nini hapo wewe? Alhadithu muttafaqun alayhi.
Man huwa Abu Bakri? Huyu Abu Bakri anamwambia Mtume maneno haya ni nani katika safari hii? Mwenyezi Mungu anasema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ikiwa nyinyi Waislamu mtaacha kumnusuru mtume wa Mungu, basi kisha mnusuru Mwenyezi Mungu zamani. Idh akhrajahu alladhina kafaru, kumbuka pale walipomtoa wale makafiri, thani yathnaini, wakiwa wawili wawili peke yao, idh huma fil ghari, kumbuka walipokuwa ndani ya pango la Thaur. Idh yakulu li sahibihi, kumbuka mtume alipokuwa anamwambia sahaba wake mkubwa Abubakari, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha maana, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Huyo ndo Abu Bakar anatajwa kwenye Qur'an, alikuwa thani yathnaini, wawili peke yao na mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye pango lile. Na amemtaka ruhusa mara nyingi bwana mtume Sayyidina Abubakar aende zake Madina kama walipokwenda Waislamu wengine. Mtume akimwambia subiri, mahlan ya Aba Bakri, anamwambia subiri kidogo, la'alla Allah yaj'alu laka sahiban, huenda Mwenyezi Mungu akakupa rafiki wa kuongozana naye katika safari yako, subiri kidogo. Abubakar akawa anatia katika moyo wake labda atakuwa mtume ndo mtu wenyewe wa kwenda naye. Siku ilipofika mtume akamjia kwenda mpaka akamwambia, leo tayari siku ya kutoka, na kwa hivyo nimekupitia kwa ajili ya kwamba mimi na wewe tutakwenda pamoja. Ina maana Mwenyezi Mungu ndiye aliyemchagulia mtume wa Mungu mtu wa kuongozana naye katika safari hii. Nini kafanya bwana Abubakar Siddiq kabla ya kuingia ndani ya pango, ili kuonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu amemchagua na kwamba hakuwa na woga wowote? Maneno yale, ingawa Mashia wanasema kwamba alikuwa ni moga, alikuwa anataka kumuulisha mtume, wanaleta matusi ya kiajabu kuhusu mtu huyo Abubakar Siddiq, lakini matusi hayo ni kupiga ngumi kwenye ukuta, wanaumia wenyewe, wanaumia wenyewe. Abubakar ni yule ambaye mbele ya pango alisimama Abu Bakr as-Siddiq yasta'dhinu al-habiba, akamtaka ruksa ya bwana mtume Muhammad fi dukhuli qablahu, kwa sababu haijapata kutokezea hata pala pamoja Abu Bakar kumtangulia mtume hata pala pamoja. Leo akamwambia, ya Rasulullah, nitakutaka ruhusa, lazima niingie mwanzo kwenye pango hili. Ni jambo ambalo limekuwa si la kawaida kumtaka ruhusa hii. Kwa nini? Kwa sababu liyatabarraa alghara, ili ende akalitakase pango lile, liyasudda juhurahu, ende akazibe zibe vishimo vilivyomo ndani yake, rubama yakunu fihi hayatun, huenda ndani yake katokezea nyoka mle, maana nyoka wanaishi kwenye mawe sana, na mle kwenye pango hajapita binadamu muda mrefu. Akafikiri akaona si busara kumwachia mtume wa Mungu kwenda ndani mle, pengine akitia mguu atafuna. Akaona bora balaa hilo linipate mimi mwanzo na mtume wa Mungu anusurike. Au aqrabu, au huenda kwenye pango lile mkawa kuna nge tuudhi Rasulullah, akaja akaleta maudhi kwa mtume wa Mungu. Basi kwa hivyo akaona yeye mwenyewe awe ni muhanga, ajitolee muhanga, litakalomfika iwe bora siku nalo yeye. Fadakhala Abu Bakr, akaingia Abu Bakr as-Siddiq kwenye pango, ila al-ghari lailan, usiku kiza. Walifika pale usiku kiza, maana walitoka kwenye nyumba mpaka Siddiq usiku ili wasionekane na Makuraishi. Hiyo ndo hadhari yenyewe, khudhu hidrakum. Mwenyezi Mungu anasema chukueni hadhari katika mambo yenu, na mnapokwenda vitani, fanfiru thubatin au infiru jamia. Kuna baadhi ya wakati itabidi mwende mmoja mmoja, grupu halifai, na kuna baadhi ya wakati itabidi mtoke kwa kigrupu, mtu mmoja peke yake hafai kutoka. Hii yote ni hadhar, na huko ndio kumtegemea Mwenyezi Mungu vilivyo. Usije ukasema Mungu yupo, Mungu yupo, ukafanya mambo ya kipumbavu, hutumii hadhari litakalokufika. Usije ukasema Mungu, ni wewe mwenyewe hukutumia hadhari. Akaingia bwana Abu Bakr as-Siddiq kwenye pango, falamasa al-ghara, akaanza kulichunguza pango lile, kulipapasia papasia, liyandura, ili atizame, afihi sab'un au hayatun,
Ndani yake msije mkawa na nyama la porini limo ndani limekaa mle linajificha, au msije mkawa na nyoka mbaya mle mwenye sumu. Yaqi Rasulullah binafsihi, ikawa na mkinga bwana mtume kwa nafsi yake mwenyewe. Laqad sadda aljuhura, akaliziba pango Sayyidina Abu Bakari jamiaha, vishimo vyote vya pango vile. Wama bakia, ikawa halijabaki illa juhrun wahidun, isipokuwa shimo moja tu. Lam yajid lahu Abu Bakr qit'atan min thawbihi, shimo moja limebaki, hajalipatia Abu Bakari kipande cha nguo yake. Faqad wazzaa thawbahu, kwani alikwisha kuichana chana nguo yake yote, ala juhuri ghairatin, juu ya vishimo vya pango lile. Akaona sasa nitakwenda uchi, nguo yote kishaichana kuzia mashimo yale, likabakia shimo moja. Ataduruna bi ayi shay'in sadda Abu Bakr aljuhura, mnaelewa kwa kitu gani shimo moja hilo Abu Bakar aliliziba pango hilo, shimo hilo? Bi'akabihi, alilizima kwa kisigino chake. Bikadamihi, kwa unyayo wake. Wayadkhulu alhabibu, kisha ndo akampa ruksa Mtume, sasa pita ndani, hakuna wasiwasi, nahisi kwamba salama salimini. Wayadkhulu alhabibu ghara thawrin wayadau ra'sahu ala saqi Abi Bakr, akaingia bwana Mtume kwenye pango, na alipofika tu akaweka kichwa chake kwenye mguu wa Abu Bakar Siddiqi, hali ya kuwa kachoka taabani. Alipoegemeza kichwa chake, wayaghmidhu alainaini, haukuchukua muda mrefu akayafumba macho mawili, min tuli sahari, kutokana na machofu ya muda mrefu, akalala usingizi mzito bwana Mtume. Abu Bakar macho, Mtume kalala na akaweka kichwa kwenye mguu wake kuegemea. Wa idha bihayatin, tahamaki ile ile hadhari aliyoichukua Abu Bakar ndo ile ile imetokezea sasa mpaka yenyewe. Tahamaki ni nyoka, taldahu Aba Bakar, anamtafuna Abu Bakar as-Siddiqi fi kadamihi, ndani ya ule unyayo wake ambapo kaliziba shimo lilobakia kwa mguu wake. Tahamaki nyoka ametokezea, anamtafuna yeye. Wa yaba as-Siddiq, akakataa Abu Bakar Siddiq an yuharrika rijlahu, kuutikisa hata kidogo mguu wake, hatta la yuqidha alhabiba min naumihi, ili asimuamshe mpenzi wa Mwenyezi Mungu katika usingizi wake mzito. Nyoka atafuna mguuni, sumu inampanda, anaona mguu huu siutikisi, madhali mtume wa Mungu amelala hapa, kwani nikiutikisa atazindukana na itakuwa nimemvunjia usingizi wake, nimemkatia ladha, kachoka, kapumzika. Wa maa dhalika, na pamoja na yote hayo, kana Abu Bakr yaqulu, alikuwa Sayyidina Abu Bakar akisema, ya laitani sha'ratun fi sadri rajulin mu'minin, yalaiti mimi ningelikuwa ni unywele tu katika kifua cha mtu mwenye kuamini, nikawa mimi nimepata bahati ya kukaa pale katika kifua kile. Juu ya yote haya, juu ya yote haya, lakini as-Siddiq yuldahu, Abu Bakar anaumwa na nyoka kwenye pango. Wa ya'ba wafa'uhu an yumalmilahu, na ule ukweli wake unamkatalia kutikisika pale, lianna ala saqihi ra'san, kwa sababu kwenye mguu wake kuna kichwa, huwa ashrafu ra'sin, ambacho ni kichwa kitukufu mno, rasul habibi Muhammadin. Lakinna dam'ataini, lakini machozi mawili, sakhinataini, yaliyokuwa ya moto, taharakata fi muqlatihi, yakawa yamedengadenga katika mboni zake za macho. Fasaqatata ala aljabini sharif, machozi yale ya moto yakaja yakadondoka matone yake juu ya kipaji cha mtume kitukufu. Faqama rasul, pale pale bwana mtume akainuka usingizini akaamka. Waqala ma yubkika ya Aba Bakr, akamwambia haya ni machozi haya, nini kinakuuliza Abu Bakr Siddiq? Faqala Abu Bakr, Abu Bakr akajibu, ma qasadtu albukaa, mimi sijakusudia kulia, ndio maana hata sauti yangu.